Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Na Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba Mungu hawezi kufanya jambo lolote kwenye maisha yetu pasipo maombi. Mungu hawezi kufanya jambo lolote kwenye maisha yetu pasipo maombi. Pasipo maombi. Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakufundishe. Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakuhudumie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, kama wewe umeokoka, maombi ni muhimu sana. Maombi ni muhimu sana. Maombi ni muhimu sana. Kumbuka kwamba Mungu ni roho. Mungu ni roho. Mungu ni roho. Na roho hazina ruhusa ya kufanya kitu chochote kile hapa duniani. Na ndio maana Mungu ametupa miili ili tuweze kuishi katika hii dunia, tuweze kumiliki na kutawala, tuweze kumiliki na kutawala. Kwa Mungu anahitaji kumiliki na kutawala katika hii dunia kupitia sisi, kupitia sisi. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba basi Mungu akasema kwamba na tumfanye mtu kwa mfano na kwa sura yetu, ili akamiliki na kutawala vitu vyote ambavyo Mungu amevifanya, vitu vyote ambavyo Mungu amefanya. Kwa mtu yoyote yule aliyeokoka, kwa mtu yoyote yule aliyeokoka, ni vema kutambua kwamba Mungu hawezi kufanya jambo lolote kwenye maisha yake pasipo maombi, pasipo maombi. Na ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake kwenye Luka 18 mstari wa kwanza, akawaambia kwamba imewapasa kumwomba Mungu, imewapasa kumwomba Mungu siku zote, na wala wasikate tamaa, na wala wasikate tamaa, na wala wasikate tamaa. Na hata Yesu mwenyewe alivyokuwepo hapa duniani alikuwa ni mwombaji. Muda mwingi alikuwa anajitenga na kwenda kwenye maombi. Alikuwa ni mwombaji. Alikuwa ni mwombaji. Na ndio maana kwa kutambua kwamba hakuna jambo lolote lile ambalo Mungu anaweza kufanya kwenye maisha yetu pasipo maombi. Hata kama kuna mambo ambayo umeona yamefanyika kwenye maisha yako, yamkini kuna mtu mahali fulani alikuwa anaomba kwa ajili yako. Lakini unachotakiwa kujua kwamba hakuna jambo lolote ambalo Mungu anaweza kufanya kwenye maisha yako pasipo maombi. Pasipo maombi. Pasipo maombi. Ili Mungu aweze kutusaidia, ili Mungu aweze kututetea, ili Mungu aweze kutupigania, tunahitaji kufungua vinywa vyetu na kuomba. Tunahitaji kufungua vinywa vyetu na kuomba. Lakini tusipoomba, Mungu hana cha kufanya. Hana cha kufanya, atanyamaza kimya. Na malaika wa Bwana ambao wako pamoja na sisi hawana cha kufanya. Lakini tunapochukua hatua ya kufungua kinywa chetu na kuomba, maanake tunamruhusu Mungu atusaidie. Tunamruhusu Mungu atutetee. Mungu hawezi kufanya jambo lolote kwenye maisha yetu pasipo kuomba. Narudia tena, kama kuna mambo ambayo yamkini unaona yanafanyika wakati wa kuomba, kumbuka inawezekana kabisa kuna mtu mahali fulani alikuwa anaomba kwa ajili yako. Sasa maandiko yanasema kwamba Roho mwenyewe huugua kwa kiasi kisichoweza kutamkika, hutuombea kwa kuugua kwa kiasi kisichoweza kutamkika. Mtu anapoomba kwa lugha, anaombea maeneo mengi, anaombea watu wengi, wakati mwingine hata pasipo yeye kujua anamwombea nani. Kumbuka kwamba hakuna jambo ambalo Mungu anaweza kufanya kwenye maisha yetu pasipo sisi kuomba, pasipo sisi kuomba. Na ndio maana Paulo anawaandikia Wathesalonike, waraka wa kwanza wa Thesalonike 5:17 ya kwamba ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Maana alijua kwamba hakuna jambo ambalo Mungu anaweza kulifanya kwenye maisha yetu, hakuna jambo ambalo Mungu anaweza kulifanya kwenye familia zetu, hakuna jambo ambalo Mungu anaweza kufanya kwenye utumishi wetu pasipo kuomba, pasipo kuomba. Tunaposoma kwenye Isaya 37, unaweza kusoma kuanzia 15 mpaka 35, kuanzia 15 mpaka 35. Tunaona habari za mfalme wa Ashuru, jinsi alivyolitukana taifa la Israeli, jinsi alivyopeleka vitisho kwa Hezekia mfalme wa Israeli, mfalme wa Israeli, jinsi alivyopeleka vitisho, jinsi alivyopeleka vitisho kwake, akawatishia watu wakashikwa na hofu.
Watu wakashikwa na hofu kwa sababu ya vitisho ambavyo mfalme wa Ashuru alivipeleka. Lakini unaposoma mstari wa 20 anasema Hezekia akamwomba Bwana, akamwomba Mungu, akamwomba Mungu, akamwomba Mungu. Kwa Hezekia aliposikia vitisho vya mfalme wa Ashuru, Hezekia aliposikia matusi ya mfalme wa Ashuru, jinsi alivyolitukana taifa la Israeli, jinsi alivyosema vibaya na kusema kumwambia na Hezekia mfalme wa Ashuru akamwambia kwamba anawaambia Waisraeli kwamba msije mkafikie Hezekia asije kawadanganya ya kwamba Mungu wao, Mungu wenu atawaokoa. Angalieni jinsi nilivyofanya mataifa mengine, jinsi nilivyoangamiza mataifa mengine. Je, miungu yao iliwatetea? Je, miungu yao iliwaokoa? Je, miungu yao iliwaokoa? Hezekia akaenda akamwomba Mungu. Unaweza ukasoma hiyo Isaya 37:15 mpaka 35 ukaisoma na ukaona jinsi ambavyo Hezekia alienda mbele za Mungu kwa maombi. Mfalme wa Ashuru hakuishia tu kusema maneno, kutuma wajumbe, kupeleka vitisho kwa taifa zile na kuwatukana, na bado akatuma waraka, akatuma barua. Na ndivyo Hezekia alivyopeleka ule waraka, ile barua ambayo ilitumwa na mfalme wa Ashuru kwenye nyumba ya Bwana. Akamwomba Mungu, akasema, ee Mungu, anachosema mfalme wa Ashuru ni kweli kabisa. Yapo mataifa mengi ambayo yameangamiza, yapo mataifa mengi ambayo yameharibu, lakini haya mataifa hayana Mungu kama wewe. Yana miungu iliyotengenezwa kwa mikono ya wanadamu, wana miti na mawe iliyotengenezwa kwa mikono ya wanadamu, na ndio maana hiyo miungu haikuweza kuwaokoa. Lakini wewe sio kama hiyo miungu, wewe sio kama miungu, wewe sio kama miungu. Simama ututetee, simama utuokoe. E Bwana, ulinde mji huu. E Bwana, ulinde mji huu. Na kwa sababu Hezekia alichukua hatua ya kuomba, alichukua hatua ya kuomba. Isaya 37:21, Isaya 37:21. Maandiko anasema, ndipo Isaya mwana wa Amos akapeleka ujumbe kwa Hezekia akisema, Bwana Mungu asema wa Israeli asema hivi, kwa kuwa umeniomba juu ya Senakeribu mfalme wa Ashuru, kwa kuwa umeniomba, kwa kuwa umeniomba. Tafasiri yake ni nini? Kama Hezekia asingemwomba Mungu, basi Mungu asingetuma ujumbe kupitia nabii Isaya. Anasema sasa kwa kuwa umeniomba. Kama Hezekia angenyamaza kimya, kama Hezekia asingechukua hatua ya kuomba, Mungu asingefanya kitu chochote. Ndipo Isaya 37:21 anasema, ndipo Isaya mwana wa Amozi akapeleka ujumbe kwa Hezekia akisema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kwa kuwa umeniomba juu ya, kwa kuwa umeniomba, anasema kwa kuwa umeniomba juu ya Senakeribu mfalme wa Ashuru. Sasa Bwana asema hivi, kwa Mungu alisikia maombi ya Hezekia, alisikia maombi ya Hezekia, alisikia maombi ya taifa la Israeli, alisikia maombi yao, alisikia kilio chao. Sio kwamba walilia tu, walifungua kinywa chao na kumwambia wanachotaka, kwamba Mungu simama tuokoe, ili dunia nzima ijue kwamba upo Mungu peke yake, upo Mungu peke yake. Na ni kweli dunia nzima ilitambua kwa wakati huo kwamba yupo Mungu. Sasa kwamba yupo Mungu. Sasa Mungu alisema nini kama matokeo ya maombi ya Hezekia? 37, Isaya 37 20 33, Isaya 37 33. Sasa basi Bwana asema hivi, katika habari za mfalme wa Ashuru, yeye hataingia ndani ya mji huu, wala hatapiga mshale hapa, wala hatakuja mbele yako kwa ngao, wala hatajenga boma juu yake. 34 Njia aliyoijia kwa njia hiyo atairudia, atarudi zake, wala hataingia ndani ya mji huu, asema Bwana. 35 Nami nitaulinda mji huu niuokoe kwa ajili yangu mwenyewe, kwa ajili yangu mwenyewe na kwa ajili ya Daudi, na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. 36 Basi malaika wa Bwana Akaua watu 135,000 katika kituo cha Waashuru, na watu walipoamka asubuhi na mapema, kumbe hao watu walikuwa maiti wote pia, wote pia. Kwa tunaona hapa jinsi ambavyo Hezekia alichukua hatua ya kumwomba Mungu. Akasema, E Mungu, tunaomba tuokoe. E Bwana, tunaomba tuokoe. E Bwana, tunaomba tuokoe dhidi ya mfalme wa Ashuru aliyelitukana taifa lako, aliyeleta vitisho, tunaomba tuokoe. Na ndipo Mungu akamtuma akasema na Isaya, akapeleka ujumbe na akamwambia Hezekia, sasa kwa kuwa umeniomba, Bwana Mungu asema hivi, sasa kwa kuwa umeniomba, huyu mfalme wa Ashuru aliyeleta vitisho mbele zako, huyu mfalme wa Ashuru anayetaka kulivamia taifa hili, hataweza kuingia mji huu, hataweza kupiga mshale mji huu. Njia ile ile aliyoijia ndiyo atakayoirudia. Mimi Mungu nitaulinda mji huu. Mimi Mungu nitauokoa mji huu. Nitauokoa mji huu. Nitauokoa mji huu. Nami nitaulinda mji huu. Niuokoe kwa ajili yangu mwenyewe na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Nitaulinda mji huu. Na ndipo 37 hiyo Isaya 15 15:36 nasema, basi malaika wa Bwana alitoka akaua watu 185,000 katika kituo cha Ashuru. Watu walipoamka asubuhi wakaona maiti za watu 185,000, maiti wote wamekuwa maiti. Mungu aliachilia malaika akaua maadui wote wa Hezekia, maadui wote wa taifa la Israeli kwa sababu ya kuomba. Kama Hezekia asingeomba, Mungu asingeweza kusaidia, asingeweza kukusaidia. Kama wewe umeokoka, huwezi kuishi maisha ya ushindi, huwezi kuishi maisha ya ushindi kwenye maisha ya ushindi pasipo maombi. Tunapoomba tunaruhusu msaada wa Mungu. Tunapoomba tunaruhusu msaada wa Mungu kwenye maisha yetu. Tukikaa kimya, tusipoomba, Mungu naye anakaa kimya, anakaa kimya, hataweza kutusaidia, hataweza kutusaidia. Na ndio maana Yesu akasema kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote na wala wasikate tamaa. Na ndio maana Paulo akaliambia kanisa la Wathesalonike wa kwanza 5:17 ya kwamba ombeni bila kukoma, ombeni bila kukoma. Maana tunapoomba tunamruhusu Mungu, tunamruhusu Mungu atusaidie, tunamruhusu Mungu aingilie kati kwenye maisha yetu, tunamruhusu Mungu atupiganie, tunamruhusu Mungu atutetee. Tukikaa kimya, Mungu hana cha kufanya. Ndio maana mtu yeyote aliyeokoka lazima awe mwombaji. Yesu alipokuwepo hapa duniani alikuwa ni mwombaji, alikuwa ni mwombaji, alikuwa ni mwombaji, alikuwa ni mwombaji. Tunaposoma kwenye Waebrania 5:7 tunaona jinsi ambavyo maandiko yanasema kwamba aliomba kwa machozi mengi, aliomba kwa machozi mengi na Mungu akamsikia, na Mungu akamsikia, na Mungu akamsikia. Ndio maana tunaposoma kwenye Zakaria, Mungu anasema kwamba atamwaga roho ya neema na kuomba, atamwaga roho ya neema na kuomba, kwa sababu hakuna jambo ambalo Mungu anaweza kulifanya hapa duniani. Hakuna jambo ambalo Mungu anaweza kulifanya kwenye nchi yote ile. Hakuna jambo ambalo Mungu anaweza kufanya kwenye familia yote ile kama hakuna mwombaji, kama hakuna mwombaji. Pasipo maombi Mungu hawezi kutusaidia. Pasipo maombi Mungu hawezi kufanya jambo lolote kwenye maisha yetu. Tunahitaji tusituombe bila kukoma, bila kukoma, bila kukoma. Tukikaa kimya, tusipoomba, Mungu naye atakaa kimya, Mungu naye atakaa kimya. Ndio maana maandiko sehemu nyingine nasema kwamba nikatafuta niangalie kama yupo mtu aliyesimama mahali palipobomoka, sikuona mtu. Kuna maeneo hayajakaa sawa, tunahitaji kuomba ili tumruhusu Mungu atusaidie, ili tumruhusu Mungu aweze kututetea, aweze kututetea. Mungu anahitaji watu watakaosimama kutengeneza mahali ambapo boma imeharibika, haijakaa vizuri. Mungu anahitaji tufungue vinywa tuombe, ili azitetee familia zetu, ili azipiganie familia zetu. Hakuna namna ambavyo tunaweza kupata msaada kutoka kwa Mungu pasipo maombi, pasipo maombi, pasipo maombi. Mungu anatafuta watu wa kutengeneza boma.
watu wa kutengeneza boma. Mungu anatafuta watu wanaoomba ili aziokoe familia, ili aziokoe ndoa, ili azitetee nchi. Tunahitaji watu waombaji. Hakuna namna ambavyo Mungu anaweza kutusaidia pasipo maombi, pasipo maombi katika familia mwombaji, pasipo familia pasipo maombi shetani anaweza kufanya jambo lolote ile kwenye familia zetu. Pasipo maombi shetani anaweza kufanya jambo lolote ile kwenye ndoa zetu. Pasipo maombi shetani anaweza kufanya jambo lolote ile kwenye biashara zetu. Pasipo maombi shetani anaweza kufanya jambo lolote lile, jambo lolote lile kwenye maisha yetu. Na ndio maana shetani target, mikakati ya shetani ni kuhakikisha kwamba watu hawaombi, kuhakikisha kwamba watu wa Mungu hawaombi, kwa sababu anajua kabisa kwamba wasipoomba Mungu hawezi kuwasaidia. Kwenye nchi wasipotokea watu wanaoiombea nchi, uharibifu mwingi unaweza kutokea. Ndugu, tusipoomba adui atakuwa na uhuru wa kufanya chochote kwenye maisha yetu. Tusipoomba adui atakuwa na uhuru wa kufanya chochote kwa watoto wetu. Tusipoomba adui atakuwa na uwezo wa kufanya kitu chochote kile kwenye ndoa zetu. Tusipoomba adui atakuwa na uwezo wa kufanya kitu chochote kile kwenye nchi yetu. Tunahitaji tudumu katika maombi. Tunahitaji kuomba bila kukoma, maana pasipo maombi hakuna jambo lolote ambalo Mungu anaweza kufanya kwenye maisha yetu. Na ndio maana kwenye Luka 18 mstari wa kwanza ya kwamba Yesu akasema kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote na wala tusikate tamaa. Hatutakiwi kukata tamaa kwenye maombi, hatutakiwi kuacha kuomba, na sio kwamba tuombe kwa sababu tunajisikia kuomba. Maandiko hajasema kwamba tuombe kwa sababu tunajisikia kuomba. Wewe unajisikia kuomba au hujisikii kuomba, unachotakiwa kujua kwamba Mungu amesema tuombe. Hajasema tuombe tunapojisikia kuomba. Hajasema tuombe tunapojisikia kuomba. Usisubiri msukumo wa Roho Mtakatifu ndani yako ndio uombe. Roho Mtakatifu asipoachilia msukumo, wewe omba, wewe omba. Whether Roho Mtakatifu ameachilia msukumo ndani yako au hajaachilia, wewe omba. Unachotakiwa kujua kwamba maandiko yanasema kwamba imetupasa kumwomba Mungu siku zote na wala tusikate tamaa, na wala tusikate tamaa, na wala tusikate tamaa. Mungu hawezi kutusaidia pasipo kuomba. Mungu hawezi kukusaidia pasipo kuomba. Tunahitaji kuomba, tunahitaji kudumu katika kuomba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Na Roho Mtakatifu akuwezeshe kuomba bila kukoma. Roho Mtakatifu akujalie kuomba bila kukoma. Roho ya neema na kuomba na iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bubujiko la maombi lisitoweke ndani yako, chemichemi ya maombi isitoweke ndani yako, kiu ya maombi isitoweke ndani yako, moyo wa maombi na uumbike ndani yako, moyo wa maombi na uumbike ndani yako. Roho ya maombi na maombezi na iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Neema ya kuomba bila kukoma na iwe juu yako katika jina la Yesu. Roho ya neema na kuomba na iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kila roho ya uzito iliyoachiliwa na adui kwako, hiyo roho na iondoke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Roho ya uvivu wa kuomba iondoke katika jina la Yesu. Roho ya usingizi wakati wa kuomba ikuachie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho ya neema na kuomba na iwe juu yako katika jina la Yesu, na iwe juu yako katika jina la Yesu. Bwana na kuwezeshe kuomba bila kukoma. Roho Mtakatifu na kuwezeshe kuomba bila kukoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mungu akubariki. Mungu akubariki katika jina la Yesu.